Si watu wote waweza kufanya hicho kitu, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala hijra akaipa malipo makubwa sana, kwa sababu ni ibada moja iliyokuwa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Yaani wewe hivi hivi tu wanasema wazungu from nowhere, uwache watoto, uwache wake zako, tupo uwache sijui mali zako, ukimbie unakwenda pahala hujui uendapo, umeacha kila kitu. Eti sababu nini? Eti kwa sababu Mungu wangu hapa nitakuwa sipati kumwabudu. Mungu wenyewe hata humuoni. Tuko pamoja? Hijra ina maumivu, maumivu makubwa kweli kweli yapo. Na ndiyo maana kuna wengine ambao walifanya hijra walirudi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna yule bwana mmoja Saadi bin Haula, mpaka Mtume anasema kwenye kile kisa cha Saadi bin Abi Waqas, mshasoma bila shaka au mshasikia. Saadi bin Abi Waqas alipokuwa kwenye maradhi, Mtume kaenda kumkagua. Kufika kule, Saadi anamwambia Mtume, Rasulullah, nataka nitoe mali yangu sadaka yote nzima. Akamwambia hapana, usifanye hivyo. Je, thuluthi mbili? Hapana. Je, thuluthi moja? Akaambia thuluthi moja sawa, lakini ikiwezekana hata ukipunguza ni bora zaidi. Akamwambia kwa sababu wewe hautotoa chochote katika matumizi na chakula utachopeleka wewe ukatoa watu wakatumia wakala, isipokuwa utalipwa hata kile kinachoingizwa kwenye kinywa cha mke wako, basi pia unalipwa. Akauliza, kwani mie kwa hivi ninavyoumwa inawezekana nikanyanyuka hapa nikaenda nikanunua vyakula nikapelekea tu wakala? Akaambia hutofanya hivyo, lakini nasema kwamba Allah hatokujalia wewe kufanya lolote unalofanya isipokuwa unalipwa. Halafu Mtume akamuombea dua Saadi. Mwisho akasema walakinna albais, lakini hali mbaya na masikitiko makubwa Saadi bin Haula. Asema namsikitikia sana Saadi bin Haula. Kwa nini? An mata bi Makkah, ye alihajiri kwenda Madina, uzalendo ulimshinda, ugeni ye ulimshinda, alirudi Maka, kafia Maka. Kwa ina maana yale malipo ya hijra kakosa, mpaka Mtume yarith lahu, amsikitikia. Hijra mbaya jamani, kibinadamu, kiubinadamu utaona ni kitu kisichofaa hata kidogo, na watu wote watakusema wewe, wale ambao hawajui maana ya hijra, waliokuwa hawajui maana ya dini, waliokuwa hawajui maana ya shirki, watakudharau sana, watakuona huna maana, kwamba wewe una watoto wako. Tuko pamoja eh? Halafu unaona kuna watoto wanahangaika, watu waulizana, wale hawana, baba yao kakimbia, kawaacha watoto wadogo. Nani anakuelewa? Hakuna atakuelewa, atakuwa naye wa ajabu tu. Kwa kunahitaji subra ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala hawa anasema warabatna ala qulubihim, kwanza alizipa nguvu nyoyo zao kuweza kuhimili vishindo vyote hivyo. Kwanza ile kuweza kukaa mbele ya hadhara ya viongozi wakaweza kukana yale wanaoyafanya. Hii inaonyesha kwamba Allah anasema niliwapa sapota hiyo, lakini pia wakapewa uvumilivu, subra ya kuhajiri, wakaamua kukimbia, wakawa wakimbizi mpaka wakaenda wakakaa mapangoni. Shehe, shida kubwa. Na pengine una kwako taka masiku zuri hamuna hatafeni, lakini kwako walala kwa raha, unaachana hayo, hujali chochote, we unakwenda sema kitakachonikuta kinikute, madhal mimi nitakuwa nipo katika mardhatullah, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na madhali mimi kama siku nikikaa huku watu watanipeleka kwenye kufuru na watanitesa kiasi ambacho naweza nikapoteza msimamo wangu. Allah aliwapa uvumilivu. Wakawaina qulubahum, tulizipa nguvu nyoyo zao, bil imani, kwenye imani, wathibata alaiha, na kuthibiti kwenye imani zao. Lakini wasabri ala hijra, na kuvumilia kuhajir. Mimi sisemi kuhajir, nasema kukimbia, ukimbizi, al-autan, kukimbia nchi zao.
Hivi wewe unaweza ukahama hapa kwenu kama ndo wakaapa Makondeko, uhame tu tupo eh? Uache na kila chako eti kwa sababu nini? Si ndio unakuta balaa kila siku watu wanasema, watu wanashindwa kuisema kweli, hata kama kuna haki hii hapa. Kwa nini ashindwa? Kwa sababu hawezi kuhajiri, kukimbia hawezi, hawezi kuachana na mama. Siku zote hataka akumbatie. Tuko pamoja? Tena hata ikibidi kwamba huku kuna Allah, basi yeye hayuko tayari kuwa na Allah. Hawezi kuachana na biashara zake, hawezi kuachana na mambo yake. Ndio maana watu panafanywa maovu, watu hawayasemi, kwa sababu mtu anajua kwamba haya nkiyasema itanipelekea kufanyeje? Kuhajiri. Manake wazee watakuja juu, hawatakuacha. Kuna mambo, kuna sekta ukigusa, hauna usalama, hauna usalama, yatakukuta tu. Sasa wewe utakapogusa zile sehemu nyeti zile, yakakukuta yatakayokukuta, ambayo yanayokukuta ni hayo, mwisho wake itakuwa ni ukimbizi tu, kukimbia, kwa sababu jamaa atakutafuta wakufanyie lolote, hata kupoteza maisha yako. Hakuna mtume hata mmoja ambaye hayakumfika hayo, kwa sababu lazima waligusa katika sehemu zao zile ambazo makafiri ni nyeti kabisa. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitaka kumuua, walipanga mbinu nyingi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walipoona mbona huyu anatugongea mambo yetu, kasema usitutanie wewe, kuna mambo kigonga bwana, hawana excuse jamaa, hata siku moja. We tayari tu anasema swali, we tayari kushavua nguo ukubali kwamba sawa yanavyokuja na koga. Kikao kimekaliwa, bunge limekaliwa, huyu jamaa vikoje, na jamaa kahudhuria mwenyewe Ibilisi laanatullahi alayhi. Raia kwanza liyuthbituka, bwana tumfungeni gerezani, tumtie milele huyu afie gerezani. Akamwambia Ibilisi, akasema hapana, nyie hamjatoa rai bado, nyi hamumuoni huyu. Wajua rai aliikataa kwa vipi? Kwa sababu ya fiti ya tu hao vijana. Aliwaambia jamani, nyie mnaona hii ndio rai nzuri, ati mkamfunga gerezani akae humo afie humo, hatokufa humo. Nyinyi mnamuona huyu aliyemwamini vijana, huyu vijana ndio walomfuata, wamemkubali. Tena vijana wamemkubali kweli kweli, jinsi walivyomkubali wako tayari wao wafe, lakini huyu awe hai. Wakija wakijua mmemtia gereza gani, hilo gereza litatiwa moto na nyie wenyewe mtaripuliwa na vijana. Kwa sababu gani? Innahum fitiyatu, fitia jamani. Walipoambiwa ile rai kwamba sio kwa, wakafafanuliwa na Ibilisi, wakaona lakini kweli, kwa sababu kweli huyu jamaa kakubaliwa na vijana, na hao vijana wake walivyokusha kumkubali, huna la kuambia. Yani wapenda kufa kuliko kuishi, wala hawasikii la muazini wala mtega maji. Wakiamua kwamba wameona mtu wao kwamba kuna shida, hawana excuse yao. Hamtaishi nyinyi gerezani humo, watakuja mtoa kwa hali yoyote. Mwaweza nyie vijana, mwaweza? Wakaona kweli hicho jambo kweli kwamba lilo linafanyika kweli. Sasa tufanyeje? Yukhrijuka, tumfukuzeni, tumkatae, tumwambie si raia bwana, tumtolee mbali huko, si tutapumzika na mashaka yake. Mzee kanyanyua kinywa, ambia hapana, na hiyo bado si rai jamani, hiyo si rai. Huyu mkimfukuza, si mnamuona ulimi wake ulivyokuwa mzuri, akiongea kila mmoja amkubali. Mtakapomfukuza huko atakakokwenda atazungumza maneno huyu, na maneno yake ukisikiliza we lazima utakubali. Watamkubali huku, ataaminiwa na kundi kubwa, alafu wataandamana huku huku. Na ndicho kilichofanyika alipokwenda Madina, kwani kitu si ndio kaaminiwa na kundi kubwa, alafu akaja kufanya fathu Maka, akaja kufanya mapinduzi. Ibilisi aliiona akaambia hiyo sio rai. Wanaogopa nani jamani?
Vijana tufanyeje? Basi tumuue. Asema hiyo sasa, hiyo ndio rai. Jamaa kaafiki. Kwa ikawa ni mauaji yafanyike. Sababu nini? Wajua, kagusa sehemu nyeti ambazo wakubwa sehemu zile kwao hawataki uguse. Mwisho wake ikawaje? Ni ukimbizi tu. Kwa hiyo na wewe na mimi ukiwa na tabia kugusa sehemu za watu, mawili, wewe utapotea au utakuwepo lakini utakuwa ni mkimbizi. Sasa haya watu hawayataki kwa sababu ya umma. Na wewe ukitokea umefanya hivyo, basi wale Waislamu wenzio wale ambao maskini, mimi sijui niseme lugha gani niseme, ambao maskini mimi niseme hawatambui, sijui, wala sio sahihi kusema hawatambui, wanatambua tu, lakini niseme kwamba labda ndio wamekosa ile ithbati nzuri, basi watakulaumu wewe, watakulaumu, kayatafuta kusudi tupo Kayatafuta kusudi, wacha yamkute, kwa sababu wengine hawayatafuti. Hijra inauma, usije ukaomba kuna siku moja ukahajiri, sio kwenda kutembea. Kwa hajiri kwa kutembea haiumi, raha tu, sio kutembea unarudi bwana. Lakini hijra shida shekhe,